Wakati dunia na Tanzania kwa ujumla ikiadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, serikali mkoani Iringa kwa ushirikiano na wadau wengine katika masuala ya kijamii inaadhimisha siku hiyo kwa kuangazia masuala muhimu yanayomhusu mtoto.
Tarehe 16 Juni ya kila mwaka, Tanzania ikiwa ni nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika inaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ikiwa ni kumbukumbu la maadhimisho ya mauaji wapatao 2000 yaliyofanywa na utawala wa makaburu wakati wa maandamano ya kudai haki ya kupata elimu bila kubaguliwa katika eneo la Soweto, Afrika Kusini. Kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu ni mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto ni msingi wa kulinda haki zao.
Serikali mkoani Iringa kwa kuona umuhimu wa kutoa msukumo wa kimkakati katika kumlinda mtoto inakuja na hatua madhubuti, huku mkazo ukiwekwa kwenye ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii.
Napenda kutumia fursa hii kama mkuu wa mkoa wa Iringa, kwanza kabisa kueleza jamii na Wanairinga na Watanzania kwa ujumla, katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika tunalo jukumu kama jamii kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuweka mifumo inayowalinda, inayohakikisha ustawi bora wa watoto wetu wa Kitanzania na watoto wa Afrika. Hii ni sambamba na kuhakikisha ya kwamba tunawalinda watoto wetu kuanzia nyumbani, lakini tunawalinda watoto wetu shuleni, tunawalinda watoto wetu katika jamii ambako wanachangamana katika shughuli mbalimbali za kimaisha. Pamoja na jukumu hili, sisi kama mkoa wa Iringa tumefanya mambo yafuatayo kuhakikisha tunalinda watoto wetu. La kwanza ni kushirikiana na taasisi mbalimbali za kiserikali na zisizo za kiserikali kutoa elimu juu ya namna nzuri ya malezi na ulinzi wa mtoto katika ngazi ya familia mpaka ngazi ya jamii.
Upo ushahidi wa mmomonyoko wa maadili katika jamii ambao umekuwa ukipelekea watoto kufanyiwa ukatili mara kwa mara, na katika maeneo mengi na hasa kwenye maeneo ya mijini, matukio kama hayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara. Nini mtazamo wa wazazi katika suala zima la ulinzi wa mtoto?
Mimi kama mzazi nina wajibu wa kumlinda mtoto, wa kumtunza, pia wa kumtafutia mahitaji yote yanayohitajika. Naipongeza serikali yetu ya Tanzania ya awamu ya 5 kwa kufanya mambo makubwa ambayo yanaonekana kama ujenzi wa barabara, kufuta ada za watoto, watoto wanasoma bure kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha 4.
Mheshimiwa mimi binafsi naomba elimu iendelee kuwafikia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Ninaomba kwa wazazi wenzangu kwamba tusimame kama wazazi kuwatetea watoto wananyanyasika huko mitaani. Wanakosa la kujitetea kwa sababu wazazi tumekuwa bize sana na kazi zetu. Ninaomba wazazi tusimame kwenye nafasi zetu, tuwatetee watoto, tuwalinde, tusikilize maoni yao, tusikilize shida zao, kwa sababu watoto hawana pa kukimbilia, bali ni kwetu sisi wazazi. Tukipata taarifa sisi wazazi, ndipo tutakapopeleka kwenye sekta mbalimbali, tatizo litatatuliwa. Kwa kweli hicho kitu mimi kinaniumiza sana. Ninawaambia wazazi wenzangu tushikamane, tuliangalie hili jambo kwa umakini sana. Watoto wanaangamia, watoto wanateseka. Kwa hiyo maadamu tumepata viongozi ambao wanatusikiliza, ambao wanapeleka mambo yetu mbele na yanatekelezwa, ninaomba wazazi kwa kweli tutangaze shida zetu, tuwe wawazi na tuwe mashahidi wa kweli. Unakuta mtoto amefanyiwa kitendo cha ukatili, lakini mzazi kwa sababu hutaki lile jambo litokee, lijitokeze kwenye ngazi za juu, unaanza kutoa ushahidi usio wa kweli. Kwa hiyo mnamalizana nyinyi kwa nyinyi mitaani. Hili jambo limeumiza sana watoto, wamekosa pa kukimbilia. Ninaomba wazazi tusimame kwenye nafasi zetu, tuwatetee. Hawa ni watoto wetu ambao ni taifa la kesho, ambao wataongoza nchi yetu, watakuwa katika nyanja mbalimbali katika serikali yetu. Hitaji langu kwamba watoto wapate.
Wa maisha ambao umekuwa ukiwalazimu wazazi wote wawili kushiriki katika suala zima la kuzalisha kipato umekuwa kichocheo kikubwa cha kupungua kwa uangalizi mzuri na wa karibu kwa mtoto kutoka kwa wazazi au walezi. Katika familia nyingi jambo hili limetajwa kuwa ni gumu, lakini mmoja ya mzazi katika halmashauri ya manispaa ya Iringa aliyejitambulisha kwa jina la Zela Kasege amekuwa na maoni tofauti.
Wazazi wengi hawana muda wa kuongea na watoto, wako bize na kazi, lakini hata kama tuko bize na kazi nyingi, siku moja moja angalau unakaa na watoto wako unawaelekeza kuhusiana na mambo yanayohusiana kwenye jamii.
Ni upi mtazamo wa viongozi wa dini kwenye suala la malezi ya watoto?
Nimeguswa sana na siku hii nzuri ambayo imepangwa kuadhimisha siku inayohusiana na mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto. Ni kweli katika jamii yetu ya Afrika, hususan Tanzania, watoto wetu wanapaswa kulindwa, wanapaswa kutunzwa. Hasa tumeshuhudia katika kipindi hiki cha COVID-19 ambapo watoto wetu wameendelea kunyanyaswa sana huko majumbani, wamenyanyaswa kwa namna mbalimbali. Hasa mimi nimeshuhudia kabisa familia fulani wakisema, nyi watoto mmekaa muda mrefu mno hapa nyumbani, sasa tumewachoka, mnakula tu hapa. Wameendelea kutukanwa watoto, lakini zaidi sana wamefanyiwa vitendo vibaya katika kipindi hiki cha COVID-19, miezi kama mitatu hivi. Watoto wamebakwa, watoto wamefanyiwa vitendo vya kulawatiwa, watoto wametukanwa, watoto wamepigwa, watoto wadogo kabisa miaka 12 wamesukumwa kwenda kuolewa huko umri mdogo kabisa. Lakini kitendo kibaya sana, watoto wadogo kabisa wamebeba mimba katika kipindi hiki cha COVID-19. Kwa hiyo watoto wetu wanaendelea kunyanyaswa kweli. Familia mbalimbali nimeshuhudia nikiona kabisa ya kwamba mtoto hana uhuru wa kukaa na wazazi wake. Wazazi wamekuwa kama simba, walezi wamekuwa kama simba na wazazi hatujawatendea watoto vizuri. Kwa hiyo katika tunapokumbuka maadhimisho haya yanayofanyika tarehe 16 Juni kwa kila mwaka, sisi kama wazazi tukumbushwe wajibu wetu, kama walezi tukumbushwe wajibu wetu, sisi kama viongozi wa dini pia tukumbushwe wajibu wetu, lakini pia hata watoto, tafadhali sana watoto, na ninyi watoto ambao mnatusikiliza, hebu msikilize yale mawaidha na maonyo mnayopewa kutoka kwa wazazi wenu na walezi.
Zipo baadhi ya sababu zinazosababisha kuwepo kwa ukatili wa watoto ni kama mmomonyoko wa maadili, usiri wa familia na waathirika, wenye dhamana ya kutenda haki kutokutimiza wajibu wao, jamii yenyewe kutokubali kubadilika, ubinafsi wa kila mtu kufikiri mahitaji yake tu bila kufikiria mahitaji ya wengine, kushikilia mila na tamaduni zetu potofu pamoja na tamaduni za kimagharibi zisizofaa, na watu wengi kutokuwa na elimu ya ukatili kwa watoto, kama Biblia ambavyo inatuambia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maadili. Tunasoma hiyo kutoka kwa kitabu cha Hosea sura ya 4 aya ya 6. Kwa mwaka 2020, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ni mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto, ni msingi imara wa kulinda haki zao. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu na nafasi ya wazazi ama walezi, viongozi wa dini na serikali pamoja na jamii kwa ujumla kuhakikisha watoto wote wanapata haki zao za msingi kama kutunza uhai wao tangu kutungwa mimba, kupata huduma za afya na chanjo, kulindwa dhidi ya ukatili, kuendelezwa kiutu, kielimu, vipaji walivyo navyo na kushirikishwa mambo yanayohusu bila ubaguzi, pasi na kukiuka miiko ya maadili yetu mazuri. Katika mkoa wetu wa Iringa na Tanzania kwa ujumla, Biblia inatukumbusha sote katika kitabu cha Mithali sura ya 22 aya ya 6 kuwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa kuzingatia hilo, tunakumbushwa katika siku hii ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika kulinda na kutetea haki za watoto ikiwemo uhai, kuwapa chakula bora, mavazi, malazi, elimu dini na elimu dunia. Pamoja na hayo, ili kuimarisha haki na ulinzi wa mtoto, sote tunakumbushwa yafuatayo. Mosi, kufuatilia mienendo ya watoto na kuwapa elimu endelevu, kujiepusha na kwenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi kwa usalama wao na kuwakinga na ushawishi wa kufanya ngono, kubakwa, kulawitiwa, mimba au ukatili wa kimwili, kisaikolojia, kutelekezwa, usafirishwaji haramu wa watoto na hata kuuawa. Haya ni makosa ambayo hata katika Biblia ni dhambi ambazo zinalia hata mbele ya Mwenyezi Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Yuda sura ya 1 aya ya 7. Tukumbuke watoto wanaweza kufanyiwa hayo na kukaa kimya bila kutoa taarifa. Basi katika kipindi hiki pia cha korona, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie na kutuepusha na janga hili, na tukichukua tahadhari tunazoshauriwa na wataalamu wa afya. Kumbuka watoto wapo nyumbani, tuhakikishe watoto wanabaki nyumbani wakijisomea na pia waandaliwe michezo ya kuwafurahisha katika mazingira salama. Pia tuhakikishe watoto wetu hawatumii muda mwingi kwenye vifaa vya kielektroniki kama simu, runinga au TV ili kuwaepusha na urahibu, kwani madhara yake ni kuharibu saikolojia yao na mfumo mzima wa maisha yao, kukosa muda wa kujisomea na kusaidia kazi za nyumbani. Sote kwa pamoja tuhakikishe tunajiepusha na kosa la jinai la kuwatumikisha watoto na kuwafanyisha kazi hatarishi, kwa mfano uchimbaji wa madini migodini, uvuvi, kazi za viwandani na kazi kwenye mashamba makubwa.
Tukiwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ni vyema tukatambua kwa kukumbushana, kabla hata ya kuzitaja haki za msingi za mtoto, tutambue kwamba mtoto ni neema. Miongoni mwa neema kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi wanadamu, zipo neema nyingi, lakini miongoni mwa zile neema kubwa ni neema ya kupata watoto. Mwenyezi Mungu katika vitabu vitukufu na hasa katika kitabu cha Qur'ani ametumia neno zawadi, kwamba Mwenyezi Mungu anampa zawadi ya watoto wa kiume au wa kike yule amtakaye, na mwingine anamchanganyia kupata mtoto wa kike na wa kiume. Kuna mwingine anaweza kumpa watoto wa kiume tupu, mwingine anaweza kumpa watoto wa kike tupu, na mwingine anaweza akamchanganyia. Lakini Mwenyezi Mungu humfanya kuwa mgumba yule amtakaye. Lakini kimsingi Mwenyezi Mungu katumia neno zawadi. Kwa hiyo watoto ni zawadi, lakini pia vile vile ni neema. Sasa swala zima la neema, Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani amelielezea kwa namna nyingi. Ningependa kutaja namna mbili. Moja kati ya namna hizo mbili kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa neema, maana yake anataka uitumie ile neema vile anavyotaka yeye. Neema ya macho itumike katika kumridhisha Mwenyezi Mungu, usitazame visivyokuwa vya halali. Neema ya ulimi pia vile vile uzungumze yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata neema ya watoto pia vile vile Mwenyezi Mungu anataka uitambue kwamba hiyo ni neema, lakini pia vile vile uitendee haki neema hiyo. Lakini namna nyingine Mwenyezi Mungu anazungumza juu ya neema katika kitabu chake kitukufu kwamba siku ya Kiyama atakuja kutuuliza juu ya neema zote zilizotupa. Kwa hiyo kama umepewa neema ya mtoto au watoto, basi utambue kwanza hiyo ni neema, lakini pia vile vile neema hiyo uitendee haki, na hata siku unapokuja kuulizwa, basi majibu yako yawe ambayo yatakuwa na msaada kwa maisha yako yanayofuatia. Usije ukatoa majibu ambayo ima ukakosa majibu au ukatoa majibu ambayo yatafanya maisha baada ya hapo yakawa na changamoto kubwa, kwa sababu ile neema uliopewa kwanza hukuitambua kama ni neema, lakini pili haukuitendea haki. Alipata kuuliza raia mmoja, na si kuuliza, kimsingi alikuwa anashtaki raia mmoja kwa kiongozi wa juu kabisa wa dola ya Kiislamu, akishtakia kwamba mwanae hamuheshimu, hana adabu, hana maadili. Huyu ni raia anashtaki kwa kiongozi wa dola ya Kiislamu. Alipoitwa yule mtoto ambaye ameshtakiwa na baba yake, Yule kijana baada ya kusomewa mashtaka akamuuliza kiongozi wa juu kabisa wa dola ya Kiislamu, kwani hivi mtoto hana haki za msingi? Kiongozi yule akasema naam, mtoto anazo haki zake. Kwa hiyo kiongozi alianza kuonyesha haki ya mtoto, kumpa nafasi hata ya kuhoji. Mtoto kashtakiwa, lakini anaanza kuhoji. Alipohoji, zile hoja zake zikasikilizwa na zikapewa majibu. Hii ni haki ya kwanza ya mtoto kusikilizwa. Kwa hiyo kiongozi wa juu kabisa wa dola ya Kiislamu akampa nafasi yule kijana kuhoji, lakini alimpa majibu yaliyokuwa mazuri. Alipomwambia kwamba mtoto ana haki za msingi kwa mzazi wake, yule mtoto akaendelea kumhoji ni zipi hizo haki. Mshtakiwa anasomewa mashtaka, lakini anataka kujua haki zake za msingi na ni mtoto. Kiongozi akasema miongoni mwa haki za msingi za mtoto ni kwamba baba anatakiwa amwandalie mama aliyekuwa mzuri. Maanake haki za mtoto zinalindwa kabla hata mtoto mwenyewe hajapatikana. Maanake mtu anapotaka kuoa aangalie mtu atakayekuja kuwa mama mzuri wa watoto wake, atakayesimamia na kulea watoto malezi yaliyokuwa mazuri. Bahati mbaya sana wengi wetu tunapotaka kuoa huwa tunavutika na vitu ambavyo si vya msingi. Unaweza kuvutika na sura. Hii tunaweza kusema ni ubinafsi, maana yake unajitazama wewe. Kama amekuvutia wewe kwa sura yake, muonekano wake, je, tabia yake iko vipi? Sasa hii tabia ndio inakwenda inapeleka athari mpaka kwa watoto. Tukijikita katika kuangalia tu mvuto wa kimaumbile, lakini tusitazame tabia na dini na uchaji Mungu, basi ni kwamba tutapata mama aliyekuwa mzuri, ana mvuto wa sura, lakini hatokuwa mlezi mzuri kwa watoto. Hili lilikuwa ni jibu la kwanza kwamba miongoni mwa haki za msingi kabisa za mtoto zinazungumziwa hata mtoto hajapatikana. Baba anatafuta mama, atafute mama ambaye atakuwa ni mama mzuri kwa watoto wake. Hii ni haki ya kwanza ya mtoto na ya msingi. Lakini haki ya pili akasema pia vile vile ampe jina zuri, mtoto apewe jina zuri. Na haki ya tatu akasema amfundishe kitabu cha Mwenyezi Mungu, maanake amjue Mwenyezi Mungu ni nani, Mwenyezi Mungu anataka nini, ametuleta hapa kwa malengo gani. Hapa duniani hatukuja kwa bahati mbaya, tumekuja kwa malengo maalum. Mwenyezi Mungu atuleta hapa duniani tumtumikie, tuishi vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo mzazi ana haki, ana wajibu wa kumwelimisha mtoto wake ajue kitabu cha Mwenyezi Mungu, awe na hofu ya Mungu, maana yake huyo mwisho wa siku anaenda kuwa mwanajamii aliyekuwa bora. Kwa hiyo tutambue kwamba watoto ni neema tuliopewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na neema hii tutakuja kuulizwa, basi tuitendee haki neema hii. Zipo neema nyingi, lakini kimsingi kulingana na siku hii ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika, tutambue kwamba watoto ni neema, basi tuwalinde, tuzilinde haki zao, hasa haki za msingi za kupata elimu, za kujitambua, na mtoto kumfanya mtoto ajiamini, ajue kwamba yeye ana nafasi kubwa katika jamii anayoishi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Ali Hapi anasema kizazi cha leo kitapimwa kwa namna ambavyo kinachukua wajibu wa kulinda watoto wa leo ambao kimsingi ndio tegemeo la ustawi wa taifa la kesho, na huu ndio ukawa ujumbe wake kwa jamii.
Kwa nitoe rai kwa wazazi, kwa walimu, kwa jamii nzima ya mkoa wa Iringa na Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kizazi chetu kitapimwa kwa namna tunavyowalinda watoto wa leo. Watoto wa leo ndio taifa la kesho. Tunao wajibu wa kuwalinda, tunao wajibu wa kuwatunza, tunao wajibu wa kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na ustawi bora.
Jukumu la kufanya uangalizi kwa watoto halipaswi kuachwa kwa wazazi na walezi peke yao. Ni jukumu ambalo linapaswa kuwa la kila mdau katika jamii. Serikali imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali, hususan mashirika na taasisi mbalimbali ambazo sio za kiserikali katika kutimiza wajibu huo kwa watoto. Gilbert Raymond ni mratibu wa mradi wa Educare unaotekelezwa na shirika lisilokuwa la kiserikali lijulikanalo kama SOS Children's Village Tanzania. Anaeleza jinsi ambavyo wamekuwa na mchango katika kushiriki kutoa elimu ya wajibu wa jamii kwenye uangalizi wa watoto.
Sisi kama wadau wa maendeleo tunatoa wito kwa wadau wenzetu wa maendeleo na serikali. Tunatambua kwamba mifumo ya ulinzi wa mtoto kwa ngazi ya nchi, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya inafanya kazi na imeimarishwa vizuri. Lakini wito wetu haswa Tunapendelea ushuke chini kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji na kata. Kwa mfano, eneo letu la mradi katika kata ya Nyang'oro na Malenga Makali, tumeona mifumo haijaimarishwa vilivyo, haswa kwenye upande wa rasilimali watu na vitendea kazi.
Je, ni upi mtazamo wa mashirika hayo yasiyokuwa ya kiserikali kuhusu ukatili kwa watoto?
Kama tunavyojua mwanamke ndio nguzo ya familia. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kuangalia namna gani wazazi hasa wanawake wanaweza kawa sehemu ya ulinzi na usalama wa mtoto. Kwa mfano sasa hizi ni kipindi cha corona, watoto wengi wapo nyumbani, hawaendi shule, kwa hiyo ukatili unaweza ukaenda juu. Kwa hiyo wazazi hasa wanawake ambao ndio wanahusika kwa malezi kwa namna moja au nyingine, lazima waelewe wajibu na haki za mtoto.
Wasikie watoto wenyewe wanasemaje kuhusu haki zao.
Kwa mimi ninavyoona, ngazi ya juu tusaidie. Kwa sisi mimi ninavyoona. Sababu gani? Sisi tunapata shida, wengine wananyanyaswa, wanabakwa, wengine wanawanyanyasa, wengine hawana watoto. Lakini wenyewe wanalilia watoto wapate, lakini wenyewe wakiwapata watoto hawajui kuwatumia. Na haki za mzazi, mzazi anabidi amlinde mtoto wake vizuri, asitembee, asiende kwenye makundi ya bangi haya. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona ndio hivyo kwamba ngazi ya juu tusaidie, kwamba hawa wazazi wa huku chini, hivi viwango vya huku chini vitusaidie ili tuwe na elimu kubwa.
Serikali ya Magufuli inafanya vizuri sana, imetuletea, wamesema Magufuli elimu bure. Kwa hiyo tunatakiwa tusome kwa bidii, na wengine ambao hawasome tunawashauri waende wakasome, kwa sababu sisi ndio taifa la baadaye.
Makala hii fupi imeandaliwa nami Clement Sanga kwa kushirikiana na Saidi Mchinga. Mpaka wakati mwingine tena, panapo majaliwa.